Tunazungumzia mgomo ambao kwa jujuu unaonekana kama umeanza wiki hii Jumatatu, lakini ninachotaka kusema kwamba mgomo huu, kulikuwa na mgomo baridi ambao umeendelea kufanywa na walimu kwa kipindi cha muda mrefu sasa, na hii ni kutokana na walimu kutoridhika na mambo mbalimbali ikiwemo kudai maslahi yao, lakini vile vile hata mazingira ya kufundishia na mazingira ya kujifunzia kwa ujumla. Na tunachosema ni kwamba ni jambo muhimu kwa serikali pamoja na chama cha walimu ili waweze kukaa pamoja kwa haraka na kuweza kupata muafaka ambao utasaidia kutatua hili tatizo kwa haraka sana, lakini vile vile kuliondoa kabisa, kwa sababu haitasaidia walimu wakirudi shule tu kufundisha kwa vitisho ama kwa kusema kwamba okay, sasa tunarudi kwa sababu tumeambiwa hakuna fedha za kutosha au hakuna malipo ambayo yanaweza kufanyika kutokana kwamba hakuna serikali haiwezi kukidhi mahitaji yao. Hii haitasaidia kwa sababu walimu wanaweza wakarudi shuleni wakafundisha kwa unyonge na wasifundishe inavyotakiwa ili kuwezesha wanafunzi waweze kusoma na kupata mafunzo ambayo kwa kweli yanatakiwa. Kwa hiyo tunasema kwamba wanafunzi wana haki ya kusoma na wana haki ya kuelimishwa, na mgomo ushughulikiwe kwa haraka sana. Na tunawakumbusha walimu pia wana wajibu wa kuwafundisha watoto na kudai haki zao kwa wakati huo huo. Na swala la kusema kwamba serikali haina uwezo wa kuboresha maslahi na mazingira ya kazi ya watumishi wake haliwezi kuleta unafuu. Ili tuweze, serikali tunawahamasisha kwamba waweze kutafuta vyanzo mbadala vya kuweza kuzalisha mapato ambavyo vyanzo hivyo vipo na serikali ina uwezo huo, ili kuweza kutatua swala hili kwa moja kwa moja. Lakini vile vile tunasisitiza kwa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania ili kuweza kutenga muda kuweza kujadili swala hili kwa kina na kuishawishi serikali hasa kuhusu tahadhari za kuchukua ili tatizo hili lisiweze kutokea tena na liishe. Kuweza kutoa ushauri katika mambo ya sera na maslahi ya walimu na elimu kwa ujumla. Wakati mahakama ina wajibu wake na nafasi yake, lakini tunaamini kabisa swala zima la sera likiangaliwa kwa undani zaidi na wabunge linaweza kuweza kuchangia katika kutatua migomo hii. Lakini vile vile tunaambia kwamba viongozi wa serikali wasiendelee kuwabeza walimu, na kwa kufanya hivyo kunaweza kuendelea kuwavunja moyo na kuwakatisha tamaa walimu. Na serikali iendelee kujenga utaratibu wa kuendelea kuboresha mazingira ya watumishi wake, na si kusubiri kwenda mahakamani tu na kuzuia watumishi kugoma, bali tuweze kuangalia maslahi ya watumishi. Tunatambua kwamba serikali inaelewa umuhimu na wa walimu, lakini tunauelewa umuhimu wa walimu katika kuleta tija katika taifa na kuangalia matatizo yao kwa undani na kuweza kuleta suluhisho la